بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى akumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tulimaliza mlango wa kwanza katika kitabu hiki au risala hii ya Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, mlango wa kwanza ambao unazungumzia al-wudu, udhu. Na bila shaka mlango huu mmeuhifadhi katika mioyo yenu. Hivyo kuna masala ambayo ya ziada yanaambatana na huu mlango, ni vyema tukayataja masala hayo kabla ya kuingia mlango wa pili ambao ni mlango wa kuoga janaba au mlango wa kuoga hedhi au mlango wa kuoga nifasi, katika yale ambayo husababishwa na uchafu uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo tutataja baadhi ya masala ambayo yanafungamana bila shaka na mlango huu unaozungumzia alwudu. Katika hayo tutataja dua baada ya udhu na taratibu zake. Kadhalika tutataja kwa ujumla mambo yaliyo ya wajibu katika udhu na yale yaliyokuwa ni ya sunna katika udhu. Kadhalika tahadhari katika hali ya kuchukua udhu juu ya baadhi ya mazingira ambayo yatapatikana kwa baadhi ya watu na akina mama. Ama la kwanza ambalo mtapenda muwe mnadhibiti kimaandishi, mnaandika zile points muhimu na nukta muhimu. Na haya insha Allah taala tutaweka utaratibu wa kufanya, tutafanya mtihani kila baada ya muda fulani, tutafanya mtihani na ambayo kwamba yatatoka katika mtihani yale ambayo hayapo katika kitabu, isipokuwa ustadhi akawa anayataja katika mambo ya faida na pointi zilizokuwa muhimu. Kwa hiyo hili kwanza mlielewe, kutakuwa na mitihani tutaiweka kila muda fulani insha Allah taala, na katika ambayo yataulizwa katika mtihani ni mambo na masuala ya kifaida ambayo hayapo katika hiki kitabu ambayo tunayataja. Kwa hiyo mtu asizembee, mtu asizembee. Naam, la kwanza katika haya ni hukumu ya aliyeshika udhu kuinua uso wake baada ya kushika udhu, kuinua uso wake kuuelekeza mbinguni, kisha anafanya haya huku akisoma ile dua. Ni nini hukumu ya tendo hili? Kwa sababu tunawaona baadhi ya watu wakiyafanya haya, ya ima wameyasikia kutoka kwa baadhi ya mashehe au wameyasoma kupitia baadhi ya vitabu na mfano wa masala kama hayo. Ni nini hukumu ya kuinua uso kutazama juu baada ya kushika udhu? Baadhi ya ulama katika wanawazuoni wa fiqhi wamesema hili kwamba yustahabu lahu an yarfa'a nadharahu ila as-samaa, inapendekezwa kwake huyu mwenye kutawadha baada ya kumaliza kushika udhu auinue uso wake kutazama juu, kisha aseme hii dhikri ya ashhadu an la ilaha illa Allah mpaka mwisho wake.
Kwa hiyo wamesema baadhi ya ulama kwamba jambo hili ni mustahabu, linapendekezwa kwake yeye kulifanya, na si kwamba wamesema tu kutoka katika mawazo yao na fikra zao, la, wana dalili. Dalili waliotumia ni hadithi iliyopokelewa, ruya imepokelewa an Umara, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu marfu'an, akiwa anairufaisha hii hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man tawaddaa fa ahsana alwudu'a. Tunasema eti kwa sababu hadithi haikusihi kama tutakavyoona. Man tawaddaa, yeyote atakayetawadha, fa ahsana alwudu'a, akafanya ihsani katika udhu wake, akafanya ihsani katika udhu wake. Katika udhu kuna ihsani. Ihsani za udhu ni zile ambazo tuliwahi kutaja baadhi yake, kwamba usioshe kiungo kikakauka alafu ukaosha kingine. Kufanya hivi hili hukiuka ihsani katika udhu. Ihsani katika udhu ni uhakikishe kwamba kiungo ambacho unakiosha chote kimefikwa na maji, na kwamba ukiosha kiungo alafu kuna sehemu ikabaki haijafikiwa na maji, hii si ihsani katika udhu. Na Allah amefaradhisha ihsan katika kila kitu, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja al-Imam an-Nawawi katika al-Arba'in an-Nawawiyya, man tawaddaa fa ahsana al-wudu'a, yeyote atakayeshika udhu akafanya ihsani katika udhu wake, thumma, kisha, yani baada ya udhu wake huo aliyokamata, rafa'a nadharahu ila as-samaa, akauinua uso wake kuuelekeza juu, faqala, akawa anasema maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hadithi hii ameitaja al-Imam Ahmad katika Musnad, ameitaja al-Imam Ahmad katika Musnad, kadhalika al-Imam Abu Daud katika Sunan na wengineo wasiokuwa hawa. Hii dalili ya kwamba baada ya kushika udhu uinue uso wako uelekeze juu useme haya maneno. Hadithi hii ameitaja al-Imam Ahmad na al-Imam Abu Daud, lakini hadithi hii imedhoofishwa na jopo la wanawazuoni wa hadithi kama vile al-Imam al-Mundhiri ameidhoofisha hii hadithi al-Imam al-Mundhiri katika kitabu Mukhtasar Abi Daud, katika kitabu Mukhtasar Abi Daud. Kadhalika ameidhoofisha mwanawazuoni wa hadithi Abu al-Ashbal Ahmad Muhammad Shakir katika wanawazuoni wa Misri. Kadhalika ameidhoofisha al-Sheikh Al-Uthaymeen, Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala ameidhoofisha. Kadhalika Al-Allamatu Al-Albani rahimahullah ta'ala ameidhoofisha katika kitabu chake Irwa'u Al-Ghalili, Al-Irwa au Irwa'u Al-Ghalili. Sababu ya udhaifu wake, kwamba kwa nini imekuwa dhaifu, kwa sababu katika cheni ya wapokezi wa hii hadithi yuko bwana mmoja akiitwa mtoto wa ami yake Abu Aqil, mtoto wa ami yake Abu Aqil, na huyu bwana hatambulikani. Mbali na hilo, hadithi yake hii imekhalifu na imekwenda kinyume na hadithi iliyopokelewa na watu wa sawasawa katika wapokezi wa hadithi ambao wameitaja dhikri hii ya baada alwudu, lakini walipotaja wanawazuoni hao mabingwa athiqat wa kweli waaminiwa katika hadithi hawakutaja hii ziada inayosema ainue uso wake au uelekeze juu. Wao walipotaja hadithi baada ya udhu, walipotaja dhikri baada ya udhu katika hadithi hawakutaja hiki kipengele kwamba anatakikana mtu ainue uso wake au uelekeze juu. Kwa hiyo hadithi hii ni dhaifu, na wala hili jambo la kuinua uso wake kuelekeza juu hali kuthibiti katika sehemu kama hii ya udhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo kilichobakia ni kwamba atasoma tu baada ya udhu, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na dalili juu ya dhikri hii kwamba ni dhikri ambayo ipo baada ya udhu, dalili juu ya hii dhikri ni hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu marfu'an kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma minkum min ahadin yatawaddau fayablughu au fayasbaghu alwudu, hakuna yeyote miongoni mwenu ambaye atatawadha kisha akafikisha maji vyema katika viungo vyake vya udhu. Thumma yakul, kisha akasema baada ya udhu wake huo uliokamilika, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Katika hadithi hii haikutajwa wahdahu la sharika lah. Katika hadithi hii Mtume anasema alayhi salatu wassalam, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shahadia, nakiri kwa moyo na baini kwa ulimi ya kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Nakiri kwa moyo na baini kwa ulimi kwamba Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Hii ndiyo dhikri iliyokuja katika hii hadithi. Kwa hiyo yule aliyetawadha vizuri kisha akasema haya maneno, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadith, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, isipokuwa mja huyo kwa tendo lake hili atafunguliwa milango minane ya pepo. Illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, isipokuwa atafunguliwa milango minane ya pepo. Yadkhulu min ayyiha shaa, ataingia kupitia mlango wowote atakaotaka yeye, ataingia kupitia mlango wowote ambao yeye atautaka. Na bila shaka hii ni fadhila kubwa sana kwa mukabil wa amali iliyokuwa yasir, amali nyepesi mno. Umechukua udhu vizuri, kisha baada ya udhu ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amali nyepesi, ni neno ambalo halichukui sekunde kadhaa, lakini fadhila zake na thawabu zake kutoka kwa Allah tabaraka wa taala ni kubwa mno. Utafunguliwa milango minane ya pepo, na hadithi ameitaja alimamu Muslim, kwa hiyo ni hadithun sahih. Na imekuja katika riwaya nyingine ambayo pia ameipokea alimamu Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man tawaddaa, yeyote atakayeshika udhu, faqal, akasema mara, mara baada ya udhu wake, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa hiyo tunaona kwamba hadithi ya kwanza na hii ya pili kuna tofauti kidogo. Ya kwanza ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, hakuna wa ashhadu anna Muhammadan, kuna wa anna Muhammadan. Ya kwanza hakuna wahdahu la sharika lah peke yake, kuna ashhadu an la ilaha illa Allah kisha wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ama ya pili ambayo pia ni riwaya ya Muslim ambayo ni sahihi, ashhadu an la ilaha illa Allah, kisha kukaongezewa wahdahu, peke yake, la sharika lah, hana mshirika, kisha wa ashhadu, jambo ambalo kwenye riwaya ya kwanza haikuwepo wa ashhadu.
Bali wa anna Muhammada ndilo ambalo lipo kwenye riwaya ya kwanza. Riwaya hii ya pili, wa ashhadu, na nakiri kwa moyo na nabaini kwa ulimi, anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Kwa hiyo imma useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na hiyo ni dhikri kwa kuwa riwaya imekuja katika Sahihi Muslim. Au useme ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, au useme hii, na hii ni dhikri na ni hadith ambayo imekuja katika sahihi ya Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi. Baadhi ya wanawazuoni wa hadith katika vitabu vyao, mbali na dhikri hii ambayo tumeisikia hapa, wakaongezea kwamba baada ya kuyasema haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wao wakaongezea Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, ambayo hii ni dua mashuhuri sana katika adhkari za baada ya udhu. Hii imeshuhurika mno, na baadhi nyingine wanaongeza maneno ambayo hayapo katika hadithi. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min ibadika as-salihin waj'alni min al-mutatahhirin, na vitu kama hivyo. Lakini hii ziada Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin ameitaja al-Imam at-Tirmidhi, yeye ndiye ameongeza katika sunani yake, Sunan at-Tirmidhi, baada ya ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kwake yeye akaongeza Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Ziada hii baadhi ya wanawazuoni wameidhoofisha, wakasema hiki kipande hakipo, si sahihi, ni dhaifu. Lakini wengine katika ulama wakasema hapana, hii ziada ipo na imesihi, kama alivyotaja al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Zadul Ma'ad, katika kitabu chake Zadul Ma'ad, kwamba hii ziada imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala, mwanazuoni bingwa wa hadith, akaisahihisha hii ziada. Kwa hiyo itafaa kabisa baada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ukaongezea Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Ama kipande waj'alni min ibadika salihin, hicho usikiweke, hicho usikiweke. Kisha haikuishilia hapo, baadhi ya wanawazuoni wengine wakataja ziada ambayo hakuitaja alimamu Tirmidhi, wakaongezea kipande subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Na kipande hiki au ziada hii ameiongeza al-Imamu an-Nasai katika kitabu Amalu al-Yawmi wal-Layla, Amalu al-Yawmi wal-Layla. Kadhalika al-Imam al-Hakim Abu Abdullah amekiongeza hiki kipande katika kitabu chake Al-Mustadrak, kutoka katika hadith ya sahaba Abu Sa'id Al-Khudri, Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Baadhi ya wanawazuoni wa hadith kadhalika wakakikataa hiki, wakasema hiki ni mauqufu, haya hakuyasema Mtume, haya yameegemezwa kwa sahaba. Kwa hiyo baadhi wakasema kweli sahaba ndiye aliyesema, lakini sahaba hana mamlaka ya yeye kuongeza yake, bila shaka atakuwa ameyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wakakhtalifiana juu ya kukirufaisha hiki kipande kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba sahaba amekisikia huko, au kusema kwamba haya ilikuwa ni maneno tu ya sahaba. Wakakhtalifiana ulama, lakini Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani anasema sanadi ya hii hadith, sanadi au cheni ya hii hadith Ni sahihi wala haina shaka, na amesahihisha al-Imam al-Albani fi hadith rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo itafaa pia baada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ukaongezea Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, ukaongezea tena subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Kwa hiyo haya ni katika mambo ya ziada ambayo tunaongezea katika mlango wetu wa alwudu, kwamba dua zilizokuja baada ya udhu. Naam, tumeona kwamba haifai mtu kusubiri kuosha kiungo kipindi ambacho kiungo nyuma ya kiungo hiki kikawa kimekauka, hilo halifai. Lakini itafaa baada ya udhu mtu kujifuta udhu wake. Mtu ameshashika udhu, ameshamaliza kushika udhu, akasoma dua yake, akataka ajifute maji maji katika mwili wake yale ya udhu, hakuna katazo juu ya hilo kama wanavyosema ahlul ilmi, kinyume na wanavyokataza baadhi ya watu kwamba maji ya udhu unapokuwa tayari umeshatawadha yaache yakauke yenyewe. Hakuna ubaya, ukiyaacha sawa, ukiyafuta sawa, hakuna ubaya wala hakuna katazo kama wanavyotaja ahlul ilmi. Baada ya hayo tumesema tutajifunza pia kujua katika udhu huu ambao tumeusoma katika mlango huu wa alwudu, ni yapi ya wajibu katika huu udhu na ni yapi ni ya sunna katika huu udhu. Tunaanza yaliyokuwa ya wajib ambayo wanayataja ulama. Kwanza ni nia, na hili tumelisema mwanzoni mwa mlango huu tulipokuwa tukiusoma. La kwanza ni nia, na nia ni sharti ya kusihi kila ibada. Ibada isiyokuwa na nia haikubaliwi, na tuliona kwamba nia mahala pake ni moyoni, na kuitamka nia si jambo la kisharia. Kwa hiyo utatamka nia, na nia katika kazi zake hutofautisha baina ya ibada ya faradh na ile ibada ya sunna, au jambo ambalo kwamba ni la wajib na jambo ambalo kwamba ni la sunna. Tukatoa mfano saumu ya Ramadhan au kulipa deni au saumu ya kafara au saumu ya sita Shawwal, yote ni saumu, na anayefanya wakati wa kufunga sita Shawwal ndio hayo hayo ambayo mtu atayafanya wakati wa kufunga deni la Ramadhan, kwa maana atajizuilia na vile vinavyofunguza wakati wa asubuhi ya kweli mpaka wakati wa kuzama kwa jua. Hayo atayafanya kwenye saumu ya wajib, kadhalika atayafanya hayo hayo kwenye saumu ya sunna. Kwa hiyo kipi ambacho kitatenganisha na kutofautisha baina ya saumu hii na hii ni nia. Kwa hiyo nia ni katika mambo ya wajib, katika mambo ya wajib katika udhu nia. La pili ambalo wanalitaja ulama katika mambo ya wajib katika udhu, kukiosha kiungo mara moja. Kukiosha kiungo mara moja, hili ni katika mambo ya wajib katika kuchukua udhu, kwamba kilichokuwa cha wajib ni kuosha viungo vyote mara moja. Ziada ya mara zitakazokuwa zimezidi, ukaosha mara mbili au mara tatu, hizi ziada hizi za kuongeza ni sunna, ni sunna, kwa ushahidi wa hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam tawadda marratan marra, alichukua udhu akatawadha mara moja moja, viungo akaviosha mara moja moja. Na hili wanasema ulama mujma'un alayhi, wamekubaliana juu yake wanawazuoni kwamba wajib ni kuosha kiungo mara moja. Ziada zitakazozidi basi wanasema hizo ziada ni sunna, hizo ziada ni sunna. Lakini pamoja na yote haya wakatoa tanbihi ulama, wakatoa uzindushi ahlul ilm kwamba ni wajib kwa huyu anayetawadha ambaye ameshaambiwa kuosha kiungo mara moja ndiyo wajibu, basi pia ni wajibu kwake aondoshe katika ngozi yake chochote kile ambacho kitapelekea kutofika maji katika kiungo chake hicho. Aondoshe katika ngozi yake ile ambayo ataifikishia maji ya udhu, Chochote kitakachozuia ufikaji wa maji katika hiyo ngozi, kama vile mathalan alikuwa akiponda unga wa ngano, kwa hiyo kuna sehemu ikawa imeingiwa na donge la unga wa ngano, atakiwa aondoe. Au akawa amepaka rangi ambayo ina cream kali kiasi ambayo kwamba hairuhusu maji kufika katika ugozi. Au mtu akawa amevaa mapete, amevaa mathalan amevaa pete imemkaba kiasi kwamba maji hayawezi yakafika katika ugozi, basi aivue pete yake hiyo, na akiweza kuizungusha wakati wa kuchukua udhu ili maji yafike katika ugozi itafaa. Kadhalika aondoe mshumaa ambao umemwangukia katika ngozi yake, ameangukiwa na tone la mshumaa kisha tone lile likaganda, atakiwa atoe. Au chochote kile ambacho kwamba kitazuilia kutofika maji katika ugozi, anatakiwa huyo anayechukua udhu awe makini na mambo haya, na kama atashika udhu kabla ya kuondosha jambo hilo, afahamu kwamba tahara yake haitosihi, tahara yake haitosihi kama wanavyosema ahlul ilmi. Lakini wakati huo huo baadhi ya ulama wakasema kuna baadhi ya vitu vinasamehewa, kama vile kizuizi kidogo kimekuganda hujakiona, chepesi kidogo, basi hicho kitasamehewa, kwa sababu kitu chepesi ambacho kwamba huenda kikafichikamana kukulazimisha wewe unachukua udhu lazima ukitoe hicho, ndani yake kuna mashaka, ndani yake kuna mazito, na sharia ya Allah imekuja kwa wepesi na kuondoa sheria ngumu na kuondoa mashaka na kuondoa uzito. Kwa hiyo kama hivyo vidogo vidogo vitakuwa vimesamehewa. Kadhalika wanasema vitasamehewa katika vile ambavyo kwamba huenda vikazuia kutofika maji mahala husika kwa dharura yake, na kwamba kuviondosha kwake husababisha madhara. Mfano gome ambalo kwamba gome la ngozi ambalo limepatikana katika jeraha, ulikuwa na jeraha alafu ukatoka kama kigome juu yake, huambiwi kwamba lazima utoe lile gome ili uchukue udhu. Utajimwagia maji kwa hali yako hiyo hiyo, utajimwagia maji ya udhu katika hali yako hiyo, kwa sababu ukiondoa kigome hicho kitasababisha madhara, ima kuchelewa kwa matibabu au kupona kidonda na mfano wa masala kama hayo. Hilo husamehewa kwa dalili ya aya ya Allah katika suratu Taghabun aya 16, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah, muabuduni Allah kadiri ya uwezo wenu. Kadhalika wanasema ulama, makeup wanazotumia akina mama katika kujiremba nyuso zao, na yale yaliyosababishwa na kujiremba huko katika nyuso zao, hayo kadhalika hayazuii udhu wala hayaathiri juu ya kusuhi kwa udhu, kwa kuwa hayazuilii maji kufika katika ugozi. Hukumu yake ni sawasawa na hukumu ya mwanamke aliyepaka hina. Haya wameyasema ahlul ilm. Na katika mambo ambayo ni ya wajib ambayo huingia katika hili la pili ni madhehebu waliopita baadhi ya ulama kwamba kusukutua na kupandisha maji puani na kuyashusha, hayo yote yanaingia katika uso. Kwa hiyo kama ni sehemu ya uso, basi ni wajibu kusukutua na ni wajibu kupandisha maji puani. Haya wameyasema baadhi ya ahlul ilm, japokuwa hoja yao hiyo haina nguvu. Kauli yenye nguvu kwamba kusukutua kwa pamoja kwamba kusukutua iko katika uso ni mustahabba, ni sunna na si wajib, si wajib. Kadhalika kupandisha maji puani kwa kutokusihi kwa hadithi ambayo wameitaja juu ya masala haya. Na katika mambo ya wajib la tatu, na katika mambo ya wajibu wanayotaja ulama, kupakaa kichwani, kupakaa kichwa chote, kupakaa kichwa kizima, kichwa chote. Na dalili kwamba kupakaa kichwa si sehemu tu katika kichwa, bali ni kichwa kizima kupakaa, ni aya ya Allah tabaraka wa taala na ta'mim iliyokuja katika hiyo aya. Allah anasema wamsahu biruusikum. Kwa hiyo Allah akaamrisha katika hii aya, pakaeni vichwa vyenu, akaamrisha watu wapakae kichwa kizima, na wala hutoweza kutekeleza amri hii kwa kupaka baadhi ya sehemu katika kichwa, la, bali upakae kichwa chote.
kama wanavyotaja hilo ahlul ilmi. Kisha wakatoa tanbihi ulama katika hili la kupakaa kichwani. Katika yale ambayo wametolewa uzindushi na tanbihi ni yale yanayofanywa na baadhi ya kina mama leo hii kuvaa nywele za bandia ambazo kwa Kiarabu wanaziita albaruka, baruka, mawigi na mfano wake, wakawa wameweka juu ya vichwa vyao, ima kwa ajili ya kujikinga au kujistiri juu ya nywele zao chache walizokuwa nazo, au kwa lengo la kujipamba. Wanasema ulama, haitofaa kupakaa juu ya manywele kama haya, haitofaa kupakaa juu ya nywele kama hizi, kwa sababu kilichokuwa wajib katika aya ni mtu apakae kichwa chake, kwa maana nywele zake, kwa ushahidi wa aya ambayo kwamba tumeisoma. Kadhalika kuvaa mfano wa manywele kama haya vichwani, asli yake ni jambo la haramu, ni haramu. Kwa nini hilo huingia katika uungaji wa nywele ambao umekatazwa kisheria, kama zilivyokuja hadithi ya Imam Bukhari na Imam Muslim. Kwa hiyo haitofaa kuvaa manywele hayo wala kupakaa wakati wa udhu katika manywele hayo, isipokuwa kwa kiasi kile kidogo kilichoruhusiwa kwa shida au kwa haja maalum, kama vile mwanamke amenyofoka sehemu ya nywele zake, kwa hiyo akataka kuistiri ile aibu mbele ya mume wake, akajichomekea baadhi ya nywele tu kwa dharura hiyo, kama wanavyosema baadhi ya ahlul ilm, itafaa, lakini sio sehemu kubwa ya nywele. Kadhalika huingia katika hukumu ya makatazo wale wanawake ambao kwamba wanajiongezea kope, wakawa na makope marefu ya kutengeneza. Amali hii wanasema ulama ni amali muharram, ni amali iliyoharamishwa, kwa kuwa ni aina miongoni mwa aina ya kuunga nywele ambazo amezikataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ikiwa makope haya ambayo yameongezwa yatazuilia kufika maji katika kope za asili kwa kiasi kikubwa au kwa kiasi kidogo, basi udhu wa mwanamke huyu hautokuwa umekamilika, atakuwa na mapungufu katika udhu wake. Haya wameyataja ahlul ilm. Kadhalika wakataja kwamba ikiwa mwanamke ana nywele ambazo kwamba zimesukwa kama wanavyosuka kimtindo wengi katika wanawake wa zama hizi, wanatakiwa wajiepushe kutokamana na kuweka mithili ya nundu ya ng'ombe, akazitengeneza nywele zake kimtindo zikawa ni mithili ya nundu ya ng'ombe. Hilo wanatakiwa pia wajiepushe nalo, kwa sababu litakuwa limeingia katika yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wako wanawake wamevaa lakini wako uchi. Akasema vichwa vyao ni sawasawa na nundu ya ng'ombe zilizopinda, hawatoingia peponi wanawake hao, wala hawatoipata harufu ya pepo. Kwa hiyo kadhalika kama nywele za mwanamke malfufan, zimesukwa, kama yafaluhu kathiru minan nasi fi hadha al-asri, kama wanavyofanya wengi katika wanawake katika kipindi hiki, fa innahu yujzi'u al-mashu alayhi, itafaa kupakaa juu yake, wala yajibu an yakuna nazila, na wala si wajib nywele zake awe amezisuka kwa kushuka chini, lakini yatakikana kwake mwanamke huyo ajiepushe na ule mtindo ambao kwamba utakuwa ni sawa na kufanana na nundu ya ngamia, hata kama nywele ni zake, hajaweka wigi, nywele zake mwenyewe za kiasili, lakini asiwe amesuka mtindo ambao kwamba kutakuwa na jinundu juu ya komo yake au jinundu juu ya utosi wake, hata kama nywele ni zake, kwa kuwa hilo hufanana na yale mazingira ambayo ameyakemea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika mambo ya wajibu katika udhu, tartibu alwudu ala ma dhakarna, ni kuupangilia udhu kwa vile viungo kwa mujibu wa yale tuliyoyataja, kwamba kiungo hiki kije baada ya kiungo hiki, kisha kiungo hiki, kisha kiungo hiki. Kwa hiyo taratibu na upangiliaji wa hivi viungo ni katika mambo yaliyokuwa ya wajibu katika udhu.
Kadhalika katika mambo ya wajib katika udhu, mtu asicheleweshe kukiosha kiungo mpaka kikakauka kile kiungo cha kabla yake. Ndio lile ambalo kwamba wanaliita wanawazuoni wa fiqh almuwala, kufuatilizishia kiungo baada ya kiungo. Usisubiri mpaka kikakauka kiungo, mfano ukasubiri kukauka mkono wa kulia alafu ndio uoshe mkono wa kushoto. Ima umesubiri au umejitia shughuli, kwa maana umeosha mkono wa kulia alafu ukatoka ukaenda huko, ukaenda ukachukua simu ukatuma message, kisha ukarudi ukaendelea kuosha mkono wa kushoto baada ya kuwa mkono wa kulia umeshakauka. Katika mambo ya wajib ni kufuatilizishia, usichelewe kuosha kiungo mpaka kikakauka kiungo kingine. Haya ni mambo ya wajibu ambayo wameyataja wanawazuoni wetu. Ama mambo ya sunna katika udhu, baadhi yake ambayo wanayataja ulama ni kupiga bismillah, kusema bismillah, hii ni sunna. Kadhalika kuosha viganja viwili kabla ya kuanza kuosha viungo vya udhu, hii ni sunna katika sunna za udhu. Kadhalika katika sunna za udhu almubalaghatu fil madmada, kufanya mubalagha wakati wa kusukutua. Kwa maana unaposukutua basi maji uyafikishe kwenye koo, uyafikishe kwenye koromeo, usafishe, yani ufikishe maji mbali. Hii ni katika sunna za udhu, na hutoyafanya hayo wakati ukiwa na saumu. Wakati ukiwa na saumu usiyafanye hayo, kwa kuwa imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokataza. Alimwambia yule sahaba, wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saima, na fanya mubalagha, fikisha maji mbali wakati wa kupandisha maji puani, yafikishe mbali, isipokuwa ukiwa umefunga usiyafanye hayo. Kadhalika wakati wa kusukutua. Na miongoni mwa sunna za udhu ni kusukutua, isipokuwa kwa yule ambaye ameamka na saumu kama tulivyosema. Kadhalika katika sunna za udhu takhlilu lihya, kuchangua changua nywele za ndevu au kuchangua changua ndevu. Kwa wale ambao wana ndevu wanapochukua udhu, basi watumbukize vidole vyao, watie vidole vyao katika ndevu zao, watie vidole vyao katika ndevu zao, kuchangua changua na kuhakikisha kwamba maji yanawafika kule. Na hii ni sunna, na hii ni sunna. Kadhalika miongoni mwa sunna za udhu takhlilul asabi'. Kwa hiyo ni sunna kufanya takhlilul asabi', kuingiza vidole vyako vya mikono katika mpasuko ya vidole vya miguu ili ufikishe maji katika hali iliyokuwa nzuri, kama ilivyokuja hadithi ya sahaba Laqit ibn Sabra. Kadhalika katika sunna za udhu mashul udhunain, kupakaa katika masikio mawili, kupakaa masikio mawili, vidole vya shahada vikaingia ndani ya tundu za masikio na madole gumba yakawa yanasafisha juu ya masikio hayo. Haya ni katika sunna ya udhu za udhu. Na miongoni mwa sunna za udhu ghaslul mayamin qabla almayasir, ghaslul mayamin qabla almayasir, kuosha upande wa kulia kabla ya upande wa kushoto, kuosha upande wa kulia kabla ya upande wa kushoto. Hizi ni katika sunna za udhu. Kadhalika katika sunna za udhu alghaslu thalathan thalatha, kuosha viungo mara tatu tatu, kuosha viungo mara tatu tatu. Na makruhu bali ni haramu, wengine wameharamisha kuzidisha zaidi ya mara tatu katika kiungo kimoja, kama ilivyokuja hadith, atakayechupa mipaka ya idadi hiyo faqad ta'adda wa zalam, anahesabika amefanya dhulma, faqad asaa. Mtume anasema faman zada ala hadha, atakayezidisha juu ya idadi hii faqad asaa, amefanya uovu na ubaya, wa ta'adda, na amechupa mipaka, wa dhalama, na amefanya dhulma, na amefanya dhulma katika udhu. Na jambo hili au hukumu hii wamekubaliana wanawazuoni wote kwamba haifai kuzidisha mara tatu katika kiungo. Haya ni katika mambo ya sunna. Kisha wengine wakaongezea mambo makruhu kuyafanya katika udhu, katika ambalo wamelitaja kuwa ni makruhu haifai katika udhu, al-israfu fil ma, kufanya israfu katika maji, kufanya israfu katika maji. Haya ni katika yale ambayo yamekamilisha mlango wetu babu alwudu.